Mamia ya waumini wakristu humu nchini wamefurika makanisani kushiriki misa na ibada ya Krismasi. Viongozi wa dini walitumia fursa hiyo kupitisha ujumbe wa amani na upendo msimu huu wa Krismasi.
Maelfu ya watu walijumuika kusherehekea siku muhimu katika kalenda ya Wakristu, Krismasi. Mamia walifurika katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi kuadhimisha Krismasi, maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristu. Askofu John Cardinal Njue, ambaye aliongoza misa hiyo, aliwataka Wakristu kukumbuka mafunzo ya Kristu katika siku hii muhimu.
When we come together every year to celebrate this, is not a formality, but really is a reminder. A reminder of the depth of the love of God and also of the humility and obedience of our Lord Jesus Christ, who is the Son of God.
Pia aliwaomba Wakenya kugawa walichonacho kwa wale wasiojiweza wakati huu na pia kufanya hivyo ifikapo maadhimisho ya mwaka mpya.
It's a time that we can also be able to manifest our generosity, particularly to those who are suffering, and giving them hope that God is still with them, is near them.
Kwa waumini walioshiriki katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, ujumbe ulikuwa kuwataka Wakristo kuishi maisha yanayoambatana na yale ya Kristu, hasa katika maisha yao ya kila siku. Ujumbe uliotolewa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit, ambaye aliwapa changamoto ya kuishi maisha ya kuwajali wengine pamoja na uaminifu.
The only moment we can be right with God and bear the light is when we repent of our sin, turn from our wayward ways, and be the persons God requires us to be. And my call to the leaders of this country is to make decision with a lot of precision, not gambling, not trial and error, but work out plans for children born and unborn of this country.
Wakazi wa Mombasa walikusanyika katika sehemu mbalimbali kuadhimisha siku hii. Katika maadhimisho ya leo, viongozi wa dini wametoa wito kwa viongozi wa siasa kuweka maslahi ya kitaifa mbele, kwani ufisadi umekithiri nchini.
There is a lot of frustration in the economy, frustration in the fight against corruption. But this message of Christ that brings hope, we also pray and hope that would bring us hope as a people of Kenya.
Kwa Wakatoliki walioshiriki misa katika kanisa la St Martin de Porres huko Banana, kaunti ya Kiambu, walitakiwa kukumbuka kusameheana katika maisha. Rose Wangoi, NTV.